Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu asifiwe sana. Mungu asifiwe sana. Bwana Yesu ainuliwe juu. Jina langu ninaitwa Mwalimu Glorimina Venance Mpua. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana amenipanda kwenye udongo mzuri. Tuko hapa Arusha. Yesu amekuwa ni Ebeneza kwetu. Yesu amekuwa Bwana wa vita kwetu. Yesu ametusimamisha kweli na utukufu wake tunaendelea kuuona. Ni mwalimu wa masomo ya ukombozi kwa habari ya mtoto wa kiume, lakini pia ni mchungaji. Mungu wetu asifiwe sana sana sana. Niko hapa mbele yenu katika chaneli hii pendwa ya maombolezo ya mtoto wa kiume. Tuko kwa habari ya mtoto wa kiume tu, tunamzungumzia mtoto wa kiume tu, tunamwombea mtoto wa kiume tu. Mtoto wa kiume fahari kwa mama yake, mtoto wa kiume majdai kwa mama yake, mtoto wa kiume ni fahari kwa taifa lake. Karibu sana kwenye haya masomo. Karibu sana tuumege mkate kwa pamoja. Tumekwisha kuanza masomo yetu, tumekwisha kuanza. Na kama ulikuwa bado hujafuatilia, na kama ulikuwa bado hujaona, na kama ulikuwa bado hujui, hapana, hebu fuatilia kwenye chaneli yetu, halafu baada ya kufuatilia twende tujifunze, tuanze kuumega mkate kwa pamoja. Hili ni darasa letu zuri kabisa la masomo yetu ya ukombozi. Tunaenda baadaye, tutakuwa na maombi ya hitimisho, maana tumejifunza kwa habari ya watoto wetu wa kiume. Kipengele cha kwanza, part 1 ilikotoka pale, ilikuwa bado tuko kwenye utambulisho tu, lakini hii part 2 tutazungumzia kwa habari ya malezi ya mtoto wa kiume. Tunaanzia wapi? Tunaanzia kuanzia hujapata mimba ya mtoto wa kiume, bado huna mawazo, bado hufikirii, lakini unajiandaa kubeba mimba ya mtoto wa kiume, unajiandaa kumbeba fahari yako. Kwenye ile part 1 iliyopita nilikwambia kwamba Raheli alikuwa analia, hataki kupoteza watoto wake wa kiume, lakini sisi leo tumeona kwa habari ya kuwapoteza watoto wa kiume ni kitu cha kawaida. Sasa nimerudi, tunataka tuanze haya masomo ya ukombozi kwa kina kabisa. Hebu yani, hitimisho la haya masomo tutakuja kuandaa kongamano kubwa la maombi. Tutakuja kutangaza redioni, tutakuja kutangaza kwenye matangazo ya hapa na pale, kwenye chaneli nyingi nyingi, tutakuja kuzungumza, lakini tujifunze kwanza, tujifunze kwanza, tukae darasani kwanza. Watu wamekuwa wakinisikia redioni, mtu ananyanyua simu, halo mwalimu, naomba nikuletee mwanangu. Oh, mwanangu ameshindikana, mwanangu amekuwa mlevi, mwanangu si kaa chini, kaa chini tujifunze. Yawezekana wakati wa maandalizi wa kubeba mimba ya huyu mtoto wa kiume hukuwa makini, wala hata hukufikiria, wala hata hukuona kama ni thamani, wala hata hukuona kwamba ni muhimu sana, hukuona. Umeona eh? Njoo sasa, siuache kazi zako, siuache jambo lile na lile. Hivi kuna faida gani? Kuna faida gani ukikaa uko bize na kazi zako, ukikaa uko bize na mambo yako na uzao wa tumbo lako umeharibika? Kuna faida gani? Unajua kwamba mtoto yuko chuoni, unajua kwamba mtoto yuko bodi, kumbe mtoto alishaharibika kule siku nyingi, kumbe mtoto alishaingia kwenye vyama vya Freemason, kumbe mtoto alishaingia kwenye ujinga wa kila aina. Njoo basi, njoo, Mwalimu Glory anakuita, njoo kwa machozi, nakuita njoo. Njoo tulie pamoja, njoo tuomboleze pamoja, njoo tuumege mkate pamoja. Hata mwalimu wako Mwalimu Glory na yeye tu ana majanga eh? Sio kwa maana majanga, na yeye ana changamoto la watoto wa kiume. Tena sasa huyu Mwalimu Glory watoto wake wa kiume ni wengi, ni wengi. Utawakuta wengine wako Tanzania, wengine wako Denmark, wengine wako nchi gani za Ulaya hivyo utawakuta wako Burundi, utawakuta wako Uganda. Hebu njoo kwenye hili darasa, njoo kwenye hili darasa. Yesu ana haja na wewe. Yesu anakuita, Yesu anakuita.
Mfalme wa amani anakuita, njoo tuumege mkate pamoja, njoo tujifunze darasa hili la ukombozi wa mtoto wetu wa kiume. Njoo jamani, na kuomba. Yesu ana haja na wewe. Majibu ya mtoto wako unao yako mikononi mwako. Maisha ya mateso ya mtoto wako na aibu ya mtoto wako, majibu unayo, majibu unayo. Hasa kama majibu unayo, shida ni nini? Majibu unayo. Njoo sasa, pengine ulikuwa hujui, pengine ulipozaa mtoto wako wa kiume akaenda akaenda akaenda, alivyokuwa ametoka chuo ukasema we, huyu amekuwa mwalimu dunia atamfundisha, atamfundisha kweli. Njoo darasani, njoo tafadhali na kuomba, njoo. Mwalimu wako ataenda hatua kwa hatua mpaka tutakapoitisha kongamano la maombi, basi tutakuwa tumeshaiva kwenye media nyingi nyingi tu, tutakuwa tumeshaachilia nini? Tutakuwa tumeshaachilia masomo kwenye eneo mbalimbali tu, tutakuwa mpaka maredioni utasikia tuko hapo. Kipengele hiki ndugu yangu, niko kwenye kipengele cha malezi ya mtoto. Tunaanza kuanzia mwanzo kabisa, mwanzo kabisa wa huyu mtoto wa kiume, mwanzo kabisa, wakati bado hujabeba mimba, wakati bado tumbo lako liko tupu. Wakati mwingi watoto wetu wa kiume wamekamatwa na kuharibika kwa sababu tu hatuna maandalizi kama wazazi, hatuna maandalizi kama wazazi, hatuna maandalizi kama wazazi. Haleluya! Sasa hebu njoo, mwalimu anakuita leo, njoo kwenye darasa letu la malezi, tuanzie kuanzia mwanzo. Tutachukua mfano mmoja wa baba mmoja kwenye Biblia, anaitwa Mzee Manoa. Mzee Manoa aliyomzaa Samsoni. Mzee Manoa pamoja na mke wake, tutaona maandalizi yao walifanyaje wakati wanajiandaa kumpata mtoto wao Samsoni, walimpatapataje? Tutaendelea mbele na mbele ili tuweze kujifunza. Unajua uzuri wa hili darasa la masomo ya ukombozi, ukikaa chini ukajifunza, ukikaa chini ukagundua kuanzia kabla sijabeba mimba ya huyu mtoto ambaye anayenisumbua, nilibeba hii mimba kwenye fomula ya aina gani? Nilibeba kwenye eneo gani? Je, nilibakwa? Je, nilibeba mimba ya huyu mtoto na mume wa mtu? Je, nilibeba mimba na huyu mtoto kwenye ulimwengu wa roho tu nikaota nikabeba mimba? Je, nilikuwa na mimba ya aina gani? Ndo hapo ndo maana nakuita, njoo, njoo tukae chini, njoo tumege mkate pamoja. Una maswali nifuate inbox, niulize, tuko pamoja, tutasaidiana. Tunapoendelea kwa habari ya maombi ya ukombozi wa mtoto wa kiume, huwa sio rahisi mara moja tu wafunguliwe. Wanaendaga hatua kwa hatua, wanaenda mpaka saa zingine mpate historia. Je, huyu mtoto alizaliwa kwenye mazingira gani? Mkiingia kwenye maombi, Yesu anasogea, anamgusa mtoto, anapona. Haleluya, haleluya. Yaani mwalimu wako niliyesimama hapa, ninayekuletea masomo haya, masomo ya ukombozi, ni kwamba ni mtu ambaye nimekaa na watoto kwa muda mrefu, wamekuwa ni marafiki zangu, wamekuwa pamoja na mimi, wamenimegea vitu vingi sana, na ule uharibifu uliopo yani tumekaa nao kwa kweli, tumekaa nao kama marafiki zangu, tumekaa nao kama watu wangu wa karibu, tumekaa nao kama washauri wangu. Wengine wananiambia mambo makubwa sana. Sasa mtu anaponiambia mtoto wa kiume tatizo alilonalo, namwambia hebu turudi, umeona, turudi twende kule kwenye vyanzo, hebu turudi kwanza. Tunajaribu kutafuta historia kwa mama yake kwamba mama, hebu niambie, huyu mtoto wako wakati umebeba mimba, je, ulikuwa na maandalizi? Ulijiandaa kubeba mimba au tu ulikurupuka? Ndo hizi mimba za bahati mbaya, ndo hizi mimba hujui unakuta una mimba, ndo hizi mimba ambao unasema laiti ningejua nisingebeba mimba ya huyu mtoto, laiti ningejua nisingekuwa hivi kabisa. Umeona? Sasa twende pamoja na mimi alafu tuone Roho Mtakatifu atatuambia nini. Funika macho yako kwanza, tuombe. Tuombe kwa kufungua kipindi chetu.
Mungu wetu na Baba yetu, Baba, kwa ajili ya utukufu wa jina lako, sante Bwana kwa uwepo wako, sante Jehova kwa nguvu zako. Wewe umekuwa Ebeneza, wewe umekuwa Bwana wa vita, wewe umekuwa nuru ya ulimwengu, wewe umekuwa mfalme wa wafalme. Asante Bwana kwa uwepo wako, asante Ebeneza kwa nguvu zako. Baba, nina kila sababu ya kuliadhimisha jina lako. Wewe ni mwamba wangu na ngome yangu, ni mhofu nani Jehova? Karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu tufundishe, karibu Roho Mtakatifu tusaidie, karibu Roho Mtakatifu kwenye somo hili la malezi ya watoto. Karibu Bwana, tumeanza mwanzo kabisa kwenye vyanzo vya uharibifu. Roho Mtakatifu karibu, Roho wa Mungu karibu, karibu Mungu Baba, karibu Mungu Mwana, karibu Mungu Roho Mtakatifu, karibu Baba yangu, karibu Bwana wa vita, karibu, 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 tuna haja na wewe, karibu Ebeneza, karibu tusaidie, karibu tufungue. Ni uzao wa mwanamke uliopotea, ni uzao wa mwanamke ambao huonekani tena. Bwana, anza pamoja na sisi, anza pamoja na sisi kwenye darasa hili la ukombozi, anza pamoja na sisi Ebeneza, katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu Kristo aliye hai. Niko kinyume kabisa na nguvu za giza, niko kinyume kabisa na kila falme, niko kinyume kabisa na roho za kupinga, katika jina la Yesu. Roho za mpinga Kristo nazikamata zote zote, nazishusha chini ya unyayo wangu katika jina la Yesu. Natuma moto, natuma moto, natuma moto, natuma moto. Huwezi kushikilia masikio ya msikilizaji na mtazamaji wa chaneli hii pendwa ya Maombolezo ya Mtoto wa Kiume, huwezi kushika masikio yake. Pigwa adui ya msalaba, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa kwa damu ya Yesu, pigwa. Achia, achia ufahamu wake, achia ufahamu wake, achia akili yake, achia. Tunapoendelea na masomo haya, ainuliwe Yesu. Yesu inuliwe peke yako, kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu tukiomba na kuamini, amen. Karibu sana kwenye darasa letu la ukombozi. Karibu sana kwenye kitabu cha Waamuzi, kitabu cha Waamuzi 13, kitabu cha Waamuzi 13, tuanze mstari wa pili. Palikuwa na mtu mmoja wa Sora na jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa u tasa, huzai, lakini utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanaume. Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi, kwani tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanaume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnaziri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Ndipo yule mwanamke akaenda akamwambia mume wake akasema, mtu wa Mungu alinijia na uso wake ulikuwa kama uso wa malaika wa Mungu. Aha, nimekuanzia kuanzia mwanzo. Hizi ni habari za Manoa na mke wake kwa habari ya kumzaa Samsoni. Angalia, malaika anakuja, lile tumbo lilikuwa likamatage mtoto kabisa. Malaika anakuja, na baada ya kuja hapo malaika ana jambo la kusema. Mungu amemwambia. Aha, kumbe kila mtu ana malaika, kila mwanamke ana malaika wake, kila mwanaume ana malaika wake. Sasa huyu malaika amemtokea, malaika wa kupasha habari amemtokea nani? Amemtokea mke wa Manoa, amemtokea na ujumbe, amemtokea na jambo, amemtokea na hoja yenye nguvu, amemtokea ana kusudi la kimungu, amemtokea Mungu amemwagiza akaambia kwamba hebu nenda kwa mke wa Manoa, tumbo lake liko tupu, tumbo lake halijawahi kupata mtoto, tumbo lake ni tasa. Sasa nenda kampashe hizi habari. Kumbe mwana wa mfalme Yesu, kila mmoja ana malaika wake. Hebu likamate hilo na ulifanyie kazi. Je, wewe una malaika?
Na huyo malaika, kumbuka kwamba hawezi kukuijia huyo malaika ukiwa na dhambi. Hapana, ukiwa na dhambi hawezi kukuijia huyo malaika. Ukiwa na mabaya, wewe utatokewa tu na majinamizi na majini na mapepo hivyo. Malaika hawezi kuja. Malaika.